Na ambao bado watakuwa hawajaingia watatukuta tumeshaanza. Karibuni sana, karibuni katika darasa letu la leo. Na kama nilivyojitambulisha hapo awali, instructor wenu wa leo hapa ni Hassan, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza website kwa kutumia Canva. Kabla sijaanza darasa, tunafundisha wakati nafundisha, just sikiliza. Muda wa kufanya practice utafanya practice, lakini pia hizi slides zitatuma kwenye group. For now, sikiliza uelewe. Wengi wenu baada ya darasa mnakuja na maswali mengi, lakini changamoto inakuwa mnakuwa hamsikilizi. Wakati panafundishwa nyinyi mnakuwa mnafanya. So for now just sikiliza. Nitatoa muda wa kuuliza maswali baadaye kabisa wakati darasa limekamilika. Ni muhimu sana, hakikisha unasikiliza darasa lote mwanzo mpaka mwisho. Darasa letu tunaanza saa 10, nategemea mpaka saa 11 mimi nitakuwa nishamaliza hapa theory pamoja na practical. Kitakachobaki ni nyinyi sasa kuuliza maswali pale ambapo hamjaelewa. On the background ipo timu ya Oasis Technologies. Yupo Brother Khalifa Awadhi pamoja na Abubakar. Kama mna swali msisite kuuliza hapo section ya info messages. So kwa yaliyomo ni kitu gani ambacho tutajifunza leo? Sawa. Leo tutajifunza nini maana ya website, tutaelekeza A to Z website ni nini, lakini pia umuhimu na faida ya hizo website. Unaweza ukatengeneza kitu basi tu mradi unatengeneza. Faida yake ni nini na kwa nini uwe nayo au kwa nini umtengenezee mteja wako website. Lakini pia taelekeza aina za tovuti, aina za hizo website. Kuna website mbalimbali, zipo aina nyingi, nitazielezea hapa baadhi vizuri tu, lakini pia nitatoa mifano hai. Nitaenda website moja katika hizo aina za website mtaziona, lakini pia nitaelezea mahitaji. Okay, unahitaji kutengeneza website, mahitaji hiyo ni yapi? Unahitaji kuwa na nini bado uweze kutengeneza hizo website? Mahitaji hiyo ambayo nimeyaorodhesha itakuwa imebase sana kwenye masuala ya content zaidi, lakini pia na mwisho hapa ni kwenye publish website, ambapo ukishamaliza kuitengeneza website yako, vipi ambavyo unaweza ukaipublish ili mradi watu wengine waweze kuiona. Website tofauti na posters, kwamba tumeshazoea tukitengeneza posters tunaziposti tu mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na mengine, lakini website ni tofauti. Website tunakuwa hatu post website. Sasa nitaelekeza nini tunafanya baada ya kucha kumaliza nini tunaweza tukafanya ili mradi tuweze kupublish hiyo website yetu. Kwa kuanzia sasa, website ni nini? Wengi wenu mmekuwa mkizifuatilia, najua wote hapa as long as mpo hapa leo, basi wote mmeshaona website mbalimbali ya zipo website maarufu ambazo tunafahamu Facebook, Instagram, sawa, lakini hatujui hasa maana yake ni nini. Website ni mkusanyiko wa kurasa za tofauti zilizo chini ya domain moja. Kwa mkusanyiko wa kurasa tofauti tofauti, sawa. Kunaweza kuwa kuna kurasa ya contact us page, kunaweza kuwa kuna kurasa ya about, kunaweza kuwa kuna kurasa ya portfolio among others, lakini mkusanyiko wa hizo kurasa ndio ambao unakuwa ni website. Sasa haimaanishi lazima ziwe ni kurasa zaidi ya moja. Hata kurasa moja pia nayo website. Sio lazima kwamba ziwe ni kurasa 2, 10, 20, 30. Hapana, hata ikiwa ni kurasa moja nayo pia ina. Kwa wale ambao mnatujoin, ili muone vizuri slides zangu, na kwa sababu leo natumia PC, ili mradi uweze kuona vizuri, juu kabisa upande wa kulia kuna button ni kama duara, lakini kuna vishare vishare. Sawa, hiyo button ibonyeze hapo ili mradi uweze kugeuza screen yako. Na hakikisha umetujoin, unazima mic yako. For now tunasikiliza tu. Kipindi changu kina part ya kwanza Na ya pili, part ya kwanza ni theory, part ya pili ni practice. Sehemu ya kuuliza maswali kwa wale ambao wanataka kuuliza maswali, ambao pengine hawatataka kuuliza maswali kwa kuongea, natuma message hapa. Nimetuma hello, ndio sehemu ya in call message. Karibuni. Ya, so sio lazima kuwe kuna kurasa, website iwe na kurasa 2, 3, 20. Hapana. Hata kama ni kurasa moja basi hiyo ni website. Mfano mzuri wa website ya kurasa moja ni Google. Ukiingia main page, lakini ni moja kwamba unaenda una search, ambao mna join tafadhali. Jacob, ndio mic yako Jacob. Yeah. Lakini kwa ajili ya kujenga uaminifu na kufanya biashara yako ionekane ya kitaalamu. Kwa ni maelezo tu ya ziada, lakini kwa kuongezea hapo ya nyama ni kwamba 70% ya wateja huwa wanaamini biashara ambazo zinakuwa za tovuti. Sawa? Tovuti ni kitovu cha uwepo wako mtandaoni. Unaweza wewe ukawa ni mfanyabiashara, upo Instagram, upo Facebook, upo TikTok, upo Twitter, lakini hizo zote ni platform za watu wengine. Sawa, siku wakiamua kuzizima au wakipata hitilafu, wateja wako hawataweza kufanya kazi na wewe. Kwa mfano, watu wengi tumezoea kutumia mitandao ya kijamii kuposti biashara zetu, pengine tunauza saa, tunauza nguo. Sawa, kwa hiyo tukisema Instagram imekufa au haiwezekani ku access Instagram kwa muda huo, wewe unapoteza sales na unakuwa huna uwezo wa kuuza au kufanya biashara kwa sababu Instagram haipo active kwa muda huo. Kwa website kama website ni kitovu cha wewe kuwepo mtandaoni. Kwa hiyo ni brief definition ya website ni nini. Faida za website. Kuna faida mbalimbali, lakini hapa nimeorodhesha tu chache. Mpangilio mzuri ni moja ya faida za website. Kuwepo na kuwa na website kunafanya ile biashara yako kuweka katika mpangilio mzuri. Instagram au ile mitandao ya kijamii ambayo tunakuwa tunatumia haijatengenezwa kwa ajili ya kuposti biashara, imetengenezwa kwa ajili ya watu kutumia tu mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunavyosema website inakupa mpangilio mzuri wa biashara yako, sawa? Hii wewe unaweza kupangilia kila kitu kama wewe unavyotaka. Ukisema wewe unauza saa, unaweza ukazipangilia saa zako wewe unavyotaka. Ukisema wewe unauza magodoro, unauza kitu kingine, kitu chochote kile, wewe unaruhusiwa kupangilia unavyotaka. Unataka about section ikae hapa, unataka pengine contact us page iwe hivi, unaweza kupangilia. Lakini kama unatumia mitandao ya kijamii au vitu vingine tu zingine za kuwepo mtandaoni, unakuwa huwezi ukacustomize vilivyo. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya website. Lakini faida ya pili ni uaminifu. Unapokuwa na website unawafanya watu wakuamini. Watu ambao wanakuwa wanafanya biashara mtandaoni ni wengi sana siku hizi. Sasa ili mradi wewe watu waweze kukuamini, inabidi ujitofautishe. Sawa. Mtu akikuona aseme, naam, hapa kweli nimepata mfanyabiashara ambaye anaweza akanitatulia changamoto zangu. Kwa hiyo tunasema website ni mbinu mojawapo ya kuweza kuongeza uaminifu wa biashara yako. Unavyokuwa nayo, watu wanakuwa wanaamini na wanakuona wewe upo serious. Na tukiangalia katika hali ya kawaida, makampuni sana sana ndio wanakuwa na website. Sawa, utakuta Azam, Mo, sawa, institution mbalimbali kama TANESCO, EWURA, ZURA, unakuta hao ndio wana website. Lakini biashara hizi ndogo ndogo hazina website. Kwa kuwa na website kunawafanya wateja wako wakuamini na kuona wewe upo professional na serious kwa kile kitu ambacho unakifanya.
Lakini faida nyingine ni udhibiti. Website inakupa udhibiti kamili kuanzia muonekano na mpangilio ukilinganisha na mitandao ya kijamii, sawa, ambapo muonekano wako unategemea na muonekano wa kijamii ulivyo, sawa. Kwa mfano kama TikTok unasema ni videos tu. Kwa hiyo kama unataka kuposti kitu, bidhaa zako TikTok, lazima uwe umeweka kwa. Lakini kwenye website inakupa udhibiti kwamba wewe unaweza ukachagua aina ya content ambayo unaweza ukataka kupost na ukapost na ukaonekana. Faida ya nne ni urahisi. Kupitia tovuti kuna mrahisishia mteja wako kupata taarifa za bidhaa zako, lakini pia mawasiliano kwa urahisi zaidi kuliko mitandao ya kijamii au vitu vingine ambavyo tunaweza tukatumia kwa online. Kwa wakati tunafanya manunuzi, pengine tunataka tununue vitu, sawa, mitandao ya kijamii au tools zingine hazitupi ule urahisi wa kununua, sawa. Instagram pengine huwezi kulipia, sawa, au tools zingine unakuta option ya kununua inakuwa haipo kabisa, kwamba mtu lazima comment au akupate inbox. Kwa inajenga urahisi. Hii ni faida ya nne ya website, lakini ni rahisi kufikiwa kwa sababu kuna kitu tunaita SEO. Wengi wenu hili jambo linaweza likawa ni wageni, hamjawahi kulisikia, lakini hii tunasema Google au search engines ambazo tunakuwa tunatumia. Sawa, search engines zipo nyingi. Search engine ni hizi websites ambazo tunaenda kutafuta data huko mtandaoni. Kwa mfano kama Google, tukihitaji kufahamu urefu kutoka au umbali kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, tunaweza tukaingia Google tukasearch. Tukihitaji kufahamu rate mpya ya dola, tunaweza tukaingia Google. Kwa hii ndio hizi ndio search engine. Kwa kuna Google, kuna Bing na zingine na zingine, kwa nyingi tu. Sasa ili mradi kufanya urahisi, sawa, wawe kupatikana ukiwa search mtandaoni, website ni mbinu nzuri sana ya kuweza kuonekana. Kwa mfano naweza nikaonyesha hapa ya okay, nipo hapa na search pengine Oasis Technologies. Kwa hiyo nikisearch hapo Oasis Technologies itakuja hapo, itakuja website hapo, itakuja LinkedIn profile, itakuja YouTube channel na vitu vingine na vitu vingine. Lakini hii yote ni kwa sababu tayari tuna website ambayo tumeiconfigure kwa ajili ya SEO. Kwa hii ni faida mojawapo, sawa, na ya mwisho ambayo nitaielezea kwa ajili ya website. Website pia kwa watu ambao wanapenda kujiingizia kipato, website ni mbinu mojawapo ya kujiingizia kipato kupitia kutangaza. Kwa mfano Millard Ayo ambao ana website ya news, unakuta anaweza kutangaza matangazo mbalimbali, anaweza kuweka posters au matangazo ya CRDB, anaweza kuweka matangazo ya NMB, anaweza kuweka matangazo ya Azam, sawa, ambapo anaweza kujiingizia kipato. Kwa hii ni faida mojawapo ya website kwamba unaweza ukajiingizia kipato kupitia kutangaza. Kwa tuhame hapo kutoka kwenye faida. Faida zipo nyingi kwa kweli, lakini hizi chache ni ambazo nimechagua kuzisema ni ili mradi tupate tu mwanga kwamba faida za website kwa haraka haraka ni zipi, na hizi ndio main ones. Zipo nyingi, lakini hizi ndio main ones. Aina za website. Sasa kufikia hapa taelezea aina za website ambazo zipo. Kuna website aina nyingi sana ambazo unaweza kutengeneza, na kila mtu anaweza akaja na aina yake, kwa sababu masuala haya ya mtandaoni ni tofauti na vitu vya kawaida hivi ambavyo tumezoea, kwa sababu hivi vitu vya kawaida ambavyo tumezoea pengine ni dini, sio jambo jipya, ni vitu ambavyo toka zamani watu walikuwa wanafanya na sisi tumewakuta watu wengine wanafanya.
Lakini masuala ya mtandaoni, kila mtu anaibuka na lake, kila mtu anaweza akavumbua aina ya website ambayo yeye anaitaka. Kwa mfano kama siku hizi kuna AI websites mpya ambazo zimegundulika mwaka huu. Aina za website zipo nyingi. Hizi ndio ambazo nimeona mimi zipo relevant kwa maisha yetu ya kawaida na Tanzania yetu. Kwa kuna website za biashara au website ya biashara au kampuni inakuwa ina maelezo ya biashara na kampuni husika. Sawa, hizi ndio website za biashara au kampuni. Sasa hapa nipo nitaingia kwenye website mojawapo ya biashara na kampuni, ili muweze kuona tu. Nitakuwa nikihama kutoka website moja na website nyingine nazionyesha ili mradi tupate tu kuona tofauti ya hizo website moja na nyingine. Kwa hiyo hii ni mfano wa website ya kampuni, hii ni website ya kampuni yetu Oasis Technologies. Unaweza ukaivisit ukiingia www.oasistech.co.tz. Hii ni website yetu. Kwa ina taarifa hapa za kampuni, sawa. Inaelezea maelezo ya kampuni, 5 years of experience, huduma ambazo tunatoa, lakini kuna section ya fun facts, lakini pia kuna section hii hapa ya projects ambazo tumefanya, comments za wateja wetu, lakini pia tuna provide, pia tuna blog section au news section ambapo tuna provide hizo news mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitengeneza, tunakuwa tunapost. Kwa hii ni mfano mojawapo wa website ya biashara, lakini website za biashara nyingine ni website ya Azam, za website ya kampuni ya Mo na zingine na zingine, zipo nyingi, lakini kwa leo hapa nimeamua kuchagua hiyo ya kwetu kuionyesha ili mpate mfano mzuri tu wa website. Sasa hapa tunakuja aina nyingine ya website ambayo ni blog, ambapo blog ni aina ya website ambayo inakuwa inatoa taarifa na kunakuwa kuna majadiliano mbalimbali. Blog hizi, aina ya blog inaweza pia ikawa ni forum site ambapo mada inaweza ikawa inapostiwa alafu inajadiliwa, watu wanatoa comments zao, kwa mfano kama Jamii Forum, lakini pia kuna Mchuzi Blogspot. Sawa, zipo nyingi aina za blog. Sasa hapa ngoja nionyeshe aina ya blog mojawapo, lakini pia nitaonyesha hii website ambayo inafuata, nitazionyesha zote mbili. Hii hapa ni blog ya Michuzi. Sawa, Michuzi kwa bahati nzuri yeye ana blog na website. Nitaonyesha tofauti kati ya website na blog. Kwa hiyo kwenye website yake ya Michuzi hapa anakuwa anatoa habari mbalimbali, sawa, za kitaifa, za kimataifa, masuala ya matangazo pia kama mnavyoona hapa, naye pia anakuwa anatoa kama mfano kama hapa anatangaza kampuni ya Asas. Kwa hii ni mbinu mojawapo ya kujiingizia kipato kwenye masuala ya website. Mteja anapokuja anataka atangaze biashara yake kwenye website yako kama hivi, unamcharge pesa. Inategemea sasa kama unamcharge per day au per month na watu wangapi wana visit website yako au blog yako hivyo. Kwa hiyo ni mfano wa blog. Blog sasa zinaweza zikatengenezwa kwa kutumia platform kama Blogger, ambayo Blogger ni ya Google. Sawa, unaweza ukatengeneza tu for free hizi blog, unaweza ukatengeneza for free ukiingia tu Google, au unaweza ukaandika tu www.blogger.com, unaweza ukatengeneza hizi blog. Sawa, lakini pia kupitia Canva unaweza ukatengeneza hii blog. Hii ni Blogger, site ya blog. So hii ni aina ya pili ya website. Kuna website aina nyingine hapa, namba tatu ni portfolio website, ambapo kwenye portfolio website Tunazungumzia website ambazo unakuwa unaonyesha taarifa zako wewe, unaweka tu kazi ambazo wewe umefanya. Kwa mfano, pengine watu ambao mliopo hapa ni graphic designer, sawa, ambapo sasa mnataka muonyeshe portfolio yenu, sawa, nataka muonyeshe kazi zenu kwamba sisi tumefanya kazi hii hii na hii. Sasa ili mradi uweze kuonyesha, unaweza ukatengeneza portfolio website ambapo ukawa unaonyesha kwamba hizi ni kazi zangu. Mfano wa website ambayo unaweza ukatengeneza portfolio ni kama Adobe Portfolio, ambayo huko unaweza kuonyesha kazi zako ambazo umezitengeneza. Kwa mfano kama huyu hapa ni Andrew Lin, Julius na wengine hawa wameonyesha hizi kazi zao hapa. Kwa na wewe unaweza ukapangilia kazi zako kwamba umetengeneza pengine logo, umetengeneza brochure, umetengeneza flyer, zote unaweza ukazionyesha kupitia website aina ya portfolio. Aina nyingine ya website ni website ya event, ambazo hizi zinakuwa ni website za muda, tunakuwa tunazitumia kama tunataka pengine kuvote. Hizi website za kuvote ambazo zinakuwa zinakuwa ni za muda sasa. Yaani ukiingia wewe una vote, sawa. Ukishamaliza kuvote inakuwa ile website tayari haitumiki tena. Lakini pia event, kwamba unaweza ukajiregister kwenye event, kwa mfano kama harusi au event yoyote. Kwa kuna website kazi yake ni hiyo tu, kwamba unajiregister, unaingia kwenye hiyo website, unajisajili kwa ajili ya harusi au event nyingine yoyote ile, alafu inakuwa ndo imekwisha. Mfano wa website ambayo inakuwa ni event, sawa, event website ni website ya TEA, sawa, ambapo hapa kama mnavyoona ukiingia unaweza kuvote. Kuna watu ambao wamewekwa hapa kwa ajili ya kuvote, kwa ajili ya kuwapigia kura, sawa. Hii ndo mfano mmoja wa website ya event. Website zingine za event, kuna website za kukata tiketi pia, safari za kwenda nje, hizi zote zinakuwa zinaingia kwenye website za event.
Kama vile
Lakini aina nyingine ya website ni e-commerce.
watoto.
Paulo, tafadhali zima mic yako Paulo. Yeah. Kwa website ya mwisho ni aina ya website ya mwisho hapa ni e-commerce website, ambazo hizi ni website ambazo unaweza kuuza au kununua. Hizi website ni mfano Alibaba, AliExpress nitazionyesha hapa, ambapo ukiingia tu unaweza ukanunua. Lakini pia Oasis Tech tuna hii website ambayo ni pia ni e-commerce, duka letu la mtandaoni ambao tunakuwa tunauza bidhaa mbalimbali na huwa tunatoa ofa mbalimbali. Kwa hiyo hakikisheni huwa mna visit hizi website ni shop.oasistech.co.tz hii hapa. Kwa humu unaweza ukajionea bidhaa mbalimbali, kwa mfano kama hizo Freepik, kuna Canva, kuna Envato Files, sawa, ambazo hizi hapa unaweza ukafungua ukaona maelezo. Ukiingia kwenye website unaweza uka create account hapa, sawa, unaweza ukaona salio lako, unaweza ukaona namba ya products ambazo zipo kwenye cart hapa. Kwa mfano nikiingia kwenye Canva hapa nitaona maelezo ya hizi bidhaa zangu. Ndio kile kitu ambacho nimesema kwamba kwenye mitandao ya kijamii huwezi ukaweka hizi bidhaa vizuri zikaonekana, lakini kupitia hii website au tovuti unaweza ukapangilia vizuri ukaweka vile ambavyo unataka. Naona Canva Pro hapa kuna maelezo, kuna description ya hii product, sawa, features you love, how to get it, sawa, na related products ambazo hii ni e-commerce website ambayo inakuwa inatoa taarifa ya bidhaa mbalimbali, mtu anaweza akauza au kununua. Mfano mwingine wa e-commerce website ni AliExpress na Alibaba, eBay na zingine na zingine. Pia hapa Tanzania zipo kuu, kwa zile ni e-commerce website.
Hapa tumemaliza first session yetu. Kipengele kinachofuata ni kuelezea in details kitu gani na kitu gani kinahitajika wakati wa kuunda website yako, ni taarifa gani ambazo inabidi uwe nazo kabla hatujaenda sasa kwenye practical session. Kwa wakati unaanza kuandaa website, watu wengi wanakuwa wanafikiria kwamba kuwa na website sawa ni kuwa na knowledge nyingi sana ya kuweza kukodi na vitu vingine, lakini hapa leo mimi nimekuja na gia tofauti. Kuwa na ili mradi uweze kutengeneza website, mara nyingi tunakuwa tunaangalia zile details ambazo wewe unakuwa nazo. Kwa ni muhimu kabisa kuwa na utangulizi mfupi wa kampuni au biashara yako, just small intro kwamba wewe unajishughulisha na nini, sawa, ambao mara nyingi sana tunakuwa tunaziweka pale kwenye header. Lakini pia kuhusu hiyo kampuni, ambapo hapa unaweza ukaweka vision, mission, sawa, values za hiyo kampuni na biashara yako. Kuna vitu vingine kama biashara ndogo ndogo sio lazima uwe navyo, lakini on the long run vitakuja kukusaidia baadaye kuelezea kampuni yako na kuweka strategies au goals za kufika kwenye dreams ambazo wewe unataka. Lakini pia kuwa na maelezo mazuri ya huduma ambazo unatoa. Kama ni kampuni ambayo inatoa huduma, kwa mfano kama Oasis Technologies tunajishughulisha na masuala ya web designing, software development, application development, nafanya hosting, graphic designing, motion graphics among others. Kwa hiyo hizi ni huduma, kuwa na maelezo ya hizi huduma ambazo unatoa. Lakini pia kuna bidhaa. Kama wewe unauza bidhaa, ni e-commerce store kama sisi pale ambapo tunauza bidhaa kama bidhaa za kidijitali ambazo sio kwamba hazihitaji shipping, kwamba zinahitaji wewe mtu unanunua tu online, inakuwa delivered kokote ulipo huko huko online. Hazihitaji shipping kwamba kama kikuu unavyoagiza lazima uletewe nyumbani au isafirishwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bidhaa zetu ni moja kwa moja. Mawe mawe, tafadhali zima mic yako. Kwa bidhaa, kuwa na orodha ya bidhaa zako. Si tunauza hizo digital products, kwa tuna orodha yake ambayo tayari tunayo. Kitu kingine ambacho inabidi uwe nacho ukitaka, ukiacha bidhaa, ni miradi au kazi. Hizi ni projects sasa. Kwa mfano kama tumefanya website, nimeonyesha kwenye website yetu hapa kwamba kuna projects ambazo tayari sisi tushafanya, sawa, premier projects hapa tumeziweka hapa. Kuna hiyo website ya Dynatech, Long Life Tour, Neslita, sawa, Space Law Firm. Kwa hii ni portfolio yetu ambayo ipo ndani ya website yetu ya kampuni. Kwa hiyo hizi ni projects ambazo sisi tumefanya. Kwa hiyo ni muhimu ukawa nayo, ukawa nazo, ukawa na list ya miradi ya iliyofanyika na ambayo ipo sasa hivi mnafanya, ni muhimu kuwa nayo. Lakini washirika, kama kampuni unakuwa na washirika wako, au kama mtu binafsi pengine unaweza ukawa na wadau ambao wanakusupport, kwa unaweza ukaweka pia kwenye website yako. Lakini pia kuna team, section ya team ambayo pia inabidi uanalyze, uweke roles zao. Kama wewe ndo mkuu hapo kazini, role yako ni ipi? Kama ni CEO, kama ni general manager, kama ni managing director. Lakini pia kuna wale watumishi wa kawaida ambao wapo sasa nyuma yako, sawa, kuweka as a team pale ni jambo zuri. Ukiacha team, picha na video. Hivi vitu vya 8 na 9 ni vitu muhimu ambavyo nimesema nitavistick sana tunavyotengeneza website. Design au layout ni kitu ambacho kinafanya website yetu ipendeze, lakini kitu ambacho kinafanya website yetu ipendeze zaidi ni picha. Unavyotumia picha zilizong'aa, picha zilizokuwa high quality katika kutengeneza website yako, ndio unakufanya website yako iwe nzuri. Unaweza ukaweka picha, nikisema picha kuna logo nayo ni picha. Kwa hiyo hakikisha unatafuta logo ya kampuni yako iwe high quality logo au ya biashara yako.
au ya brand yako. Kuna watu ambao wanaanza, wengine Yusuf Graphics, wengine Jacob Graphics, kama hivyo. Tengeneza logo yako, lakini pia picha za wafanyakazi kwenye picha, logo za washirika, sawa, picha ambazo zinashabihiana na kitu ambacho wewe unafanya. Kwa mfano wewe unapika keki, inabidi utafute picha ambazo zinashabihiana na masuala ya keki, sawa. Kuna ebook nitaituma ambayo ina list ya websites ambazo humo unaweza ukapata picha za bure, sawa. Unaweza ukaona kwa mfano kama Unsplash, unaweza ukaenda ukasearch ukapata zile picha ambazo zinahusiana na jambo lako ambalo wewe unafanya. Kwa graphic design utapata picha ya watu wameshika kompyuta, pengine wana edit video, wanafanya hicho, wanafanya hicho. Kwa picha ni muhimu, hichi ni kitu ambacho kinafanya website yetu ipendeze. Ukiacha picha, kuna mawasiliano. Ni muhimu sana. Website mtu anaiona online, lakini mtu anahitaji kufika physical ofisini au kukupigia simu. Website ina initiate tu maongezi ya kibiashara, lakini haikamilishi. Sawa? Kwa lazima uweke means ya mtu anakutafutaje kwa kwenye contact us page, lakini pia sio lazima kwenye contact us page, hata home page hakikisha mawasiliano ya kwako ya biashara yako, kampuni yako hayapo mbali, yake karibu, ni mradi wa watu waanze. Kwenye mawasiliano kuna namba ya simu, kuna barua pepe ambayo ni email, kuna mahala ofisi ilipo, office location. Unaweza ukaweka link ya Google Map moja kwa moja kwamba mtu anaweza akafuata direction ya Google Map, lakini pia anwani ya post nao pia ni muhimu kuonekana upo official zaidi. Kwa hizi ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuwa navyo kama unataka kuanzisha website yako. Sasa tukija kwenye part ya pili ambayo ni practical, sawa, kama nilivyosema mwanzo tunatumia tool ya Canva. Kwa ni wapi katika Canva ambapo unaweza ukaanza hii process ya kudesign website? Kuna aina mbili sasa, unaweza ukatengeneza website from scratch au unaweza ukatengeneza website kwa kupitia templates ambazo zipo kwenye Canva. Kama kawaida, Canva wanaendelea kuturahisishia, wana updates hizi templates kila kukicha. Sasa ili mradi uanze ku edit from scratch, unakuja tu hapa kwenye button ya create design hapa juu. Sasa kwenye ku create design uka just search up website, hii hapa imekuja. Kwa yenyewe itakuklik hapo create, ukiklik hii size hii website 1366 kwa 768 px yenyewe itatengeneza page ambayo wewe sasa utaweza kuitumia kuanza kuiedit. Silver Kisava, tafadhali mute mic yako. Ambao umetujoin, hakikisha umemute mic yako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza from scratch hapa. Kwa mfano nikija hii niki open new tab hapa, sawa, itakuja mtaona yeah, hivyo hapo utaweza kuweka elements zako, vitu vingine, kuupload and everything hapa hapa. Sasa kama vile ambavyo tuna nini kawaida, tuna edit kawaida. Nitaonyesha hapa. Tukija huku sasa, tukitaka template sasa, unaweza ukasearch tu hapo moja kwa moja, lakini kama unataka kutafuta tu huna keyword, maanake muda mwingine, na nashauri kama mtu unaona hauna keyword ya kusearch, sawa, hapo unaweza ukasearch aina za website ambazo nimezielezea pale, portfolio website, e-commerce website, kwa zile unaweza ukazisearch, sawa. Lakini kama unaona huna idea, kuja hapa kwenye website, sawa. Kwenye mobile ni the same, just screen inakuwa ndogo. Kwenye mobile hii sehemu ipo kama kawaida, na unaweza ukatengeneza website kupitia simu na ikawa tu amazing. Kwa hiyo hapa ukija kuna templates hizi hapa, hizi ni randomized websites zimewekwa hapa, you can see them all, lakini pia kuna business website hizi hapa umeziona, sawa. Kuna portfolio website hizi hapa umeziona, sawa.
Kuna event website ambazo hizi event website pia nilizielezea kwamba ni website ambazo zinahusiana na events mbalimbali, harusi kama hivi, sawa, hizi zote marathon, sawa, hizi ndio event. Kwa kupitia hizi template unaweza ukatumia uka create kitu ambacho wewe unakitaka. So for today ya tumie template hapa, tumie hii hapa, hii on dev apps. Kwa sababu tunajishughulisha na masuala ya ITT, I think hii template itatufaa. So just click, sawa, and itakudirect moja kwa moja kwenye hiyo template. You can start customizing. Tutai customize a bit, although sio main darasa letu, kwa sababu tayari tulishaelekeza toka mwanzo. Kuna vitu vichache ambavyo nitavigusa ambavyo kwa madarasa ya mwanzo hatujavigusia. Hivi ndio ambavyo vinahusiana moja kwa moja na masuala ya website. Kwenye website kuna layouts. Layouts sijazigusa kwa sababu moja, kama ambavyo nimesema mwanzo, dunia imebadilika tofauti na zamani. We are not following the same procedure, and mimi napenda creativity. Tusistick na ile mindset ya zamani. Sawa. Na pia tofauti ndivyo kuna kufanya watu ukitengeneza website kwa na watu huko unakuta isema website yako nzuri kwa sababu tengeneza masuala ya website. Kwa mfano kitu ambacho una mwanzo, first thing, hiyo ndio inaitwa hero section. Kwa mfano kama hii kwenye website yetu, hero section yetu ni hii hapa. Sawa? Hii ndio hero section yetu ambapo ukiingia tu mtu unaona hivi. Kwa hapa mimi nitakachokifanya nitabadilisha taarifa, baadhi ya hizi taarifa. Kwa mfano kama kwa Technologies ya hii ya chini hapa nitaweka pengine digitize. Sawa, hapo tayari nimeweka jina la kampuni pamoja na slogan ya kampuni. Logo ya kampuni tayari nilikuwa nayo, kwa ninachofanya just naitoa tu hapa naiweka hapo. Logo yetu ya kampuni hii hapa. Nataka ikae katikati hapo naiweka. So hii ni hero section, ni section ambayo ya juu kabisa ambayo utakayoiona, na wengi mmekuwa mkiuliza swali hili, just for the sake of time naijibu hapa kwamba imekutokea kama hivi na wewe unataka background ibadilike hiyo nyingine, unaweza ukaja tu hapa mono, sasa ukabadilisha ukaweka ikawa ni nyeupe tupu, sawa. Unaweza ukabadilisha ikawa ni grey tupu, sawa, ikawa tu inaonekana kama hivi, sawa. Mmekuwa mkiniuliza, so hii faida kwenu kwamba umeweka kitu content ambayo sasa ndio ushaiweka, pengine ni logo ya kampuni nyingine ambayo sio wewe umedesign, uweze kubadilisha color na hujaitengenezea Canva, unaweza ukafanya tu. So kama hapo at least inaonekana vizuri. Sasa hii ni homepage yetu au hero section tunasema. Tukitoka hapo tunakuja hapa ambapo ni section ya announcement and updates. Tunaweza tukamodify au tukabadilisha tukaweka sisi ambavyo tunataka. Kwa mfano tunaweza tukasema tunabadilisha, unaweza ukasema hii ni blog section, sawa. Ukabadilisha pictures, ukabadilisha chochote ambacho kitu wewe unataka unaweza ukakibadilisha, au unaweza ukasema hapa naweka portfolio, sawa, yote inawezekana. Kama ni kampuni kama hivi, unaweza ukaweka hapa your teammate, kwamba wafanyakazi wenzio, sawa, au kama ni wewe ni mtu binafsi ukaweka hapa vijana wenzio au watu wengine ambao mnakuwa mnashirikiana katika au kufanya kazi pamoja. For our lovely team, sawa. Kuna hizi resource keys hapa na vitu vingine unaweza wewe ukasema kwa mfano kama hii ya client list hii, sawa. Wewe unaweza ukasema sitaki kuzimention client list hapa, unaweza ukatengeneza web page nyingine, nitaonyesha, nitaelekeza, au unaweza ukatengeneza hii ikawa link ikawa inakuwa redirected sehemu nyingine, nitaonyesha hapa. So jambo la kwanza ambalo nalifanya, narudi kwenye home page ya kwangu ya web ya Canva, nitaonyesha hapo muda si mrefu. Narudi home page ya Canva. So hii design ambayo nimetengeneza hapa, ngoja tu hapa Oasis. Okay. So hii na rename hapa, na rename, naandika hapa kwa mfano kama home page, home page, Oasis Technology home page, au hiyo home tu inatosha. Na duplicate hapa na make a copy. Ukimake a copy ndio hivyo kuduplicate. Nikisha make a copy, sawa, nakuja huku nasema pengine hii ni client list page, client, naita tu client, sawa, na iacha hivyo hivyo, baadaye tutakuja kuitumia, nitawaonyesha sasa jinsi gani ya kuilinki hii, sawa, na ile kule, na jinsi gani ya kulinki pia vitu vingine. Nitakuja ndio aim ya kuwaonyesha hii huku chini, especially huku sehemu ya contact us. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitabadilisha hizi information hapa haraka haraka, nazitoa hizi information ambazo zipo, nitoe hii hapa, naenda kwenye links hapa, nasema Instagram, Instagram icon, naweka Instagram icon hapo, nakuja labda Facebook.
Kaka, tuoni kasa, tuoni kasa.
No, amuioni kasa?
Kasa tuioni mzee.
Wengine wote hamuoni? Nadhani network yako tu.
Tunaona, tunaona.
Ya Effort.
Mwenyewe pia nilikuwa sioni.
Hapo
Mwenyewe pia nilikuwa sioni.
hapo sawa.
Aha, okay. Sawa. Yeah. Sasa okay, for the sake, kwa wale watu ambao mlikuwa hamuoni, sawa eh?
Tunaona.
Nilitoka hii ndo ukiingia kwenye website yangu hichi kitu ndo ambacho unakuwa unakiona. Sawa eh? Nimesema hii ni hero section. Kwa mind you, hizi sio pages. Pages ni kitu chengine. Sawa? Canva hizi zinachukuliwa kama section. Sawa? Hazichukuliwi kama pages. Hizi ni section, kwamba umetoka section moja unaenda section nyingine. Sawa? Lakini hizi zote zinaenda kwenye peji moja. Nimeshuka huku chini kabisa ya hii homepage, nimeweka hizi icons hapa za mitandao ya kijamii. Nimeziweka icons za mitandao ya kijamii kwa sababu moja, nilisema na wengine wote muelewe kwamba darasa la beginner lilishapita. Kwa hiyo masuala ya kuupload picture na icons tayari nilishaelekeza. Hapa naelekeza vitu ambavyo ni muhimu kuvifanya au unavifanya kwenye website tu peke yake, ndio vitu ambavyo navielekeza. Kwa masuala ya uploading picture kwenye madarasa ya nyuma tulishazipitia. Darasa letu la leo limefocus na masuala ya website.
Lakini the same way ambavyo tulifundisha masuala yaliyopita, vitu vilivyopita kwenye website, unaweza ukafanya vitu hivyo hivyo. Hivi extra thing ndivyo ambavyo unavifundisha. Kwa kwenye website ukitaka kuupload picture ni the same, unaenda kwenye uploads, una upload picha yako. Kama unatumia simu kwenye gallery, safi kabisa. Kwa hapa hiyo ni Facebook icon, Twitter icon, logo, tumia hii ya zamani. Sio lazima utumie nyeusi, unaweza kutumia zozote. Mimi tu kwa sababu napendelea zaidi iwe tusidiscriminate watu. Kuna watu wanapenda rangi fulani, kuna watu wanapenda rangi fulani, kwa hiyo sitaki kudiscriminate. Hapa nimekuja nasema Oasis Tech. Mitandao ya kijamii unaweza ukatupata Oasis. Kawaida zamani ndio hivi ambavyo huwa tunafanya, lakini kwa sasa hivi tutafanya kitu kizuri hapa ambacho mtakiona, sawa. Ni swala zima la kulink, sawa. Kupitia website unaweza ukalink directly, mtu akatoka kwenye website yako akaenda kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii. Kwa mimi tayari na link ambazo nimeweka copy. Silva, tafadhali mute mic yako Silva. Ya, nimeicopy link ya mtandao wa kijamii wa Instagram wa Oasis Technologies, ninayo kwenye clipboard yangu. Kwa hiyo nikija hapa na click hii button ya Instagram na right click, sawa, nabonyeza link, au kama unatumia kompyuta Rusea, tafadhali zima mic yako, Rusea, zima mic yako.
Kuta huko baadaye.
Ya, unakuja kwenye control K, sawa, unaandika link yako. Kwa mfano mimi naandika na paste link yangu kwa sababu nimeshaicopy, alafu na press enter, sawa, link imekuwa added. Kwa hapa nikiclick hii link moja kwa moja itanipeleka, nikiclick hii button ya Instagram itanipeleka Instagram. Mind you, sio sehemu ya kuedit, baada ya kusha kuipublish. Kwa subiria hapo, nikishaipublish utaweza kuona, itaonyesha. Kwa Facebook the same, nikiingia hapa naenda kuicopy link ya page yetu ya Facebook, sawa. Nikishaicopy naileta hapa muweze kuiona. Ndiyo, naipaste hapa, nakuja format ni ile ile tu, na right click, unakuja link, kisha kuja link hapo, kwa sababu mimi tayari nishaicopy, ninachokifanya na control V tu, nakuja hapa na ipaste link yangu ya Facebook na press enter. The same to Twitter, una right click, unaweza link. Kama unatumia simu unabonyeza hiyo icon yako. Ukishaibonyeza kuna vidoti vitatu vinakuja, utaona sehemu hapo ya ku add link. Kwa nimesha copy link yangu ya Twitter na kuja hapa na ipaste, lakini pia kama unayo kichwani unaweza, kama mfano unaweza ukaandika sawa, kama hivi www pengine google.com ni sawa pia. Kwa hapa nakuja na paste hiyo hapo tayari. Kwa hapa hizi button zangu tayari zote zina link, unaweza ukiclick inaweza ikakudirect sehemu nyingine. Tukija hapa kwenye button ya kupiga simu, sawa, nayo pia nataka niibadilishe call. Sasa kwenye kitabu hicho cha ebook mtaziona hizi calls ambazo nitakuwa nimeziweka hapa kwa ajili ya kupiga simu.
Yeah, kwa utakachokiandika hapo una right click, una link, sawa. Unakuja unaandika tel, alafu unaandika international namba yako +255, sawa. Kwa mfano kama sisi ya kwetu ni 0622929972, sawa. Kwa hapo tayari nimesha add link, na mtu akikliki kwenye website yetu ya kawaida moja kwa moja ataweza kupiga simu, sawa. Ukitaka pia button ya WhatsApp and everything unaweza ukaweka vyote hivyo unaweza ukafanya, lakini for now tayari ushajifunza jinsi gani ya create link. Lakini pia website za Canva unaweza pia ukaadd animation, sawa. Kwa mfano hapa kwenye homepage mtu akiingia, basi haya maneno yawe animated. Mfano animation ya typewriter kama au vipi. Kuna animations zingine sasa ambazo zipo kawaida kwenye masuala mazima ya video zipo, sawa, ambazo huku hazipo. Kwa hapa unachagua tu animation ambayo unaona ni nzuri, sawa, unaweza ukaiweka. Kwa mfano kama hiyo wipe, ya tuweke hiyo wipe, unaweza ukacustomize speed yako ambayo unataka, sawa. Kwa hapa tayari tunakuwa tumeshaiunda website yetu. Kwa mtu akiingia moja kwa moja anaweza kuscroll kama hivi, anaweza akascroll kama hivi na akaona vitu mbalimbali ambavyo vimetengenezwa na website yetu. Kwa kwenye swala la pages nilisema nitaelezea baadaye. Ile page nyingine ambayo tumeiduplicate bado hatujaipublish, kwa hiyo sina link yake, lakini baadaye tutakuja kuiadd. Tukija kwenye kuiadd tutakuja tu hapa tutaiadd link yake. Hapa tunaweza tukaview, tuka preview website yetu. Hapo ngoja ni click preview muweze mkaona mtu akiingia anaionaje website yetu. Sawa, mtu akiingia tu moja kwa moja anaiona website yetu hivyo, anaweza akascroll kama hivyo. Sawa. Our lovely team, each and everything. You can customize any template ambayo wewe unajisikia kuchukua au ku create custom template unaweza kutumia. Kwa tayari hapo unakuwa Tyson, tafadhali zima mic yako Tyson, Tyson. Yeah, shukran. Kwa hapa unaweza, yeah, hapa mnajua ni sasa hivi hakikisha mmezima mic zenu. Okay, hapa unaweza ukaona kama wewe ulikuwa unasema, lakini pia unaweza uka resize on mobile kwamba unataka kwenye mobile ionekane kivingine. Sawa. Na pia hapa unaweza ukachagua kwamba unataka kuiona kwenye desktop computer, unaweza ukaweka kwenye mobile ikaonekana kwenye simu. Hii page yako inaonekanaje? Kwenye simu inaonekana kama hivi. Kwenye simu hivi ndo ambavyo inaonekana, our lovely team hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama hivyo. Kwa kama kuna kitu ambacho umekimiss au unaona kama hapa kwamba hakijakaa vizuri, unaweza uka customize ukaweka vizuri tu, kwa sababu inavyoonekana kwenye desktop sio sawa sawa ambavyo inaonekana kwenye mobile. Lakini kama unataka ionekane hivyo hivyo kwenye desktop, ionekane hivyo hivyo na kwenye password ni hivyo hivyo. Kuna hii button hapa ambayo mmeona nimeiclick, resize on mobile ina allow, uki iclick kama hivyo inakuwa ina allow ku resize. Person, tafadhali mic yako ambao mnatujoin mnatudistract. Kwa hapo unaweza ukaona kwamba imebadilisha, ime resize. Ukiacha isi resize inakuwa kwenye mobile inaonekana hivyo na kwenye desktop inaonekana ni hivyo. Kwa hii ni kwenye kuview kabla huja publish website yako. Kwenye kupublish website yako hapa, sawa, kuna mbinu tatu ambazo unaweza uka publish website yako. Navigation, sawa, ni kama ume create more than one page. Patson, Patson, zima mic yako Patson. Yeah. Kama umeweka navigation, sawa, lakini kuna free domain. Kwa tutaanza nayo hii hapa. Mfano nikija hapa nimechagua free domain, Naenda hapa continue, sawa. Unaandika domain ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano nikisema domain ya Oasis Tech, sawa. Sasa hii my Canva site ni default, haiondoki, sawa. Kwa mfano kama tuweke Oasis Tech TZ, sawa. Kwa lakini pia kama ambavyo onyesha hapo, unaweza ukaedit domain yako huko baadaye kama umeikosea. Kwa hapa naweka continue, naenda continue. Nikienda continue, naruhusiwa kuweka taarifa za hii page yangu, ili mradi kuruhusu, sawa, mtu yoyote ambaye anakuja anaweza akanini page URL about labda home, au unaweza ukaiacha tu, sawa, ukaelezea brief description about the company. Sasa kampuni yako inajihusisha na nini? Kwa mfano kwa sisi na copy tu na kupaste kwa sababu tayari ipo. Nakuja na paste tu hapa sababu tayari ipo. Sasa minimum ni hiyo, maximum ni hizo karakta 160. Kwa hakikisha unaiweka tu iwe brief, isiwe na mambo mengi. Lakini kuna jambo jingine hapa, hii password protection. Mtu anaweza ukampa link ya website yako na asiifungue mpaka add password. Kwa hilo jambo linawezekana, unaweza ukafanya hivyo uka protect website yako, mtu asiingie bila password. Kwa hapa ukiweka password enabled, sawa, ita auto generate password. Mara ya kwanza password itakuwa ni 1 mpaka 5 default password, lakini baadaye unaweza ukaja kubadilisha kutokana na wewe unayohitaji. Ambao mna join, tafadhali zimeni mic zenu, kuna sauti naisikia sikia. Hakikisha umezima mic yako. Kuna button hapo imewekwa mic, sawa, button ya tatu kutoka kushoto na ya tatu pia kutoka kulia. Majaliwa Mustafa, tafadhali zima mic yako. Mnatu distract kidogo. Hakikisha unapo join zima mic yako. As we move forward, nilishia hapa kwenye swala la password protection. Utaweza baadaye kuchange password yako, ina auto generate ile password ya kwanza. Sawa? Ukisha publish password mara nyingi inakuwa ni 1 mpaka 5, then utaweza kubadilisha uweke password nyingine. Kwa kama hapa mmeona tayari, sawa, hii imeandikwa hapa Oasis Technologies Home. Hichi ni kitu ambacho huwa kinaonekana, sawa, hapa. Kwa hapa mnaweza msikione, lakini inakuwa kinaonekana ni favicon hii hapa, na jina la website huwa kama unatumia kompyuta hata simu pia ni jina la hiyo website husika. Kwa hii imetokana na jina niliyoipa hii design yangu hapa, kama mmeona hapa kwenye mouse. Kwa nikimaliza hapo na publish page yangu ita load. Ikimaliza kuload link yangu itakuwa active. Naweza kuedit kama nahitaji. Kwa mfano kama hapa nimeweka password protection, nitaka tu muone kama umeweka password protection mtu ataweza kuiview. Link ya website yangu ni hii hapa. Kwa hiyo nikija hapa kwenye view website, sawa, ita view na share this. Mmeona hapa, sawa, password ilipewa huku. Kwa hiyo naicopy password yangu naileta hapa na sign up hii, I'm not a robot, continue. Tayari website yangu imefunguka. Hii link ambayo imefunguka naweza nikakupa wewe, naweza nikampa mteja, naweza nikampa mtu yoyote yule na akaiview akiwa Marekani, akiwa China, akiwa Dubai, akiwa Tanzania, anaweza akaiview. Sawa. Link kama ambavyo mnaona link ipo hapa. Nikiclick link ya Instagram inaleta moja kwa moja hapa Instagram. Sawa. Itakuja hapa, imeleta hapa moja kwa moja Instagram. Na narudi nyuma hapa, nikisema na click link ya Facebook, sawa. Nikibonyeza Facebook moja kwa moja itanipeleka kwenye Facebook page ya Oasis Technologies. Kwa link zinakaa na mtu anaweza akanavigate kutoka page moja kwenda page nyingine. Lakini kwenye kupiga simu Ubaya wa kwenye kupiga simu nyinyi hamtaweza kuona huko, sababu nimeshare screen yangu, sijashare, nimeshare tab tu moja, lakini mtu ukibonyeza button ya kupiga simu itakwambia uchague kama unatumia simu itapiga simu moja kwa moja, kama unatumia kompyuta haitapiga simu moja kwa moja, itakwambia iende kwenye simu. Sawa. Kwa hizi ni features moja hapo ya website ya Canva. Kuna hii section hapa chini ya terms and support, ambazo hizi ni terms and support za Canva, lakini kwa website ambazo zinakuwa hosted Canva inakuwa na hii button hapa imeandikwa designed with Canva, kama imekuwa hosted Canva. Kama hutaki hiyo alama itokee, inabidi utafute mbinu nyingine za hosting, ambapo nitakuja kukuelezea hapa. Sasa nikija hapa narudi tena kwenye sehemu sasa ya kudesign, sawa. Nikija kwenye kupublish website hapa, kwa sababu tayari website ipo live, mnaona hapa pia website ipo live, sawa. Ninaweza nikabadilisha kama unahitaji kufanya settings au kitu chochote, sawa, unaweza ukaja hapa, sawa. Kwa mfano kama hapa nataka nizime hii swala zima la preview na vitu vingine, search engine visibility, sawa. Nakuja hapo na edit settings hizo, unaweza ukabadilisha kitu chochote ambacho wewe unakitaka, unaweza ukabadilisha kidogo hapo. Ngoja imalize kuload, to continue. Hii link ya website hii nitaituma kwenye group, mtaweza kuiona, lakini pia na wewe unaweza ukatengeneza website yako ukashare kwenye group. Kwa hapa nimebadilisha settings, unakuja unabonyeza publish, sawa, ita publish tena, sawa. Na reload, naona network kidogo, sawa. Kwa hiyo sasa hivi mtu ukiingia kwa kutumia ile link, sawa, haitakudai password tena, itafunguka moja kwa moja. Ngoja ni publish tena hapa. Ya, naingia hapa continue, lakini pia unaweza ukaishusha. Kuna button pale mmeiona ya unpublish website. Kwa hiyo unaweza kama unaona kwamba kuna marekebisho unataka kufanya, sawa, eh? Unaweza uka unpublish. Lakini pia mind you kwamba sio kwamba ukiedit website yako huku kawaida kwenye sehemu ya kuedit ndo changes zitaonekana kule moja kwa moja. Hapana, unaweza ukawa una edit huku lakini pia kule hauedit, kule haionekani, ukamaliza mpaka ufike sehemu ya kupublish. Ukipublish ndo ambayo kule itakuwa inaonekana, na ukipublish ndo kama hivi inavyoonekana hapo, sawa. Kwa unaweza ukacopy au ukaview website hapo, so this tab instead. Kwa hapa imekuja website, imeiona hiyo hapo tayari, our website is live and kama kuna mtu yoyote ambaye unataka kushare link ya website yako, so you can add your portfolio here, kama umetengeneza design mbalimbali, sawa. Kwa mfano I think I have posters humu, ngoja nizi upload mara moja. Yeah, I have them. So narudi huku kwenye kudesign, nataka niwaonyeshe tu kwa wale watu najua pengine you are graphic designers au watu ambao mnauza bidhaa mbalimbali, unaweza ukazipangilia tu vizuri design zako, kama ni videos pia you can also add a video, mtu akaangalia akaona. Mfano kama hapa, hii ni poster, chukulia mfano hii ni poster ambayo wewe umedesign, sawa. Kwa unazipangilia tu poster zako hapo zinakaa, sawa. Hizi ni poster zako unazidescribe sasa kwamba pengine ulimfanyia hizi poster mteja ambaye alikuwa pengine ni ana tangazo au anything, unaziweka kama hivi. Kwa unaweza ukaonyesha kazi zako safi kabisa, Unaweza kuonyesha kazi zako, videos pia unaweza ukaonyesha. Kwa kama hapa tunaweza kubadilisha tukasema hii ni portfolio. Ya, hii ni portfolio. Hivyo kwa hapa inakuwa tayari website yetu imepatikana. Kwa option ya pili sasa ya kupublish website, sasa ukiacha hii ya kwanza ambayo ni free link, kwa ninachokifanya hapa na unpublish website kwanza, na unpublish website. Nikisha unpublish website, sawa, website inakuwa haipo live. Sawa, sasa inakuwepo offline. Kwa unakuja tena kwenye kupublish website hapa. Sawa, kuna option nyingine hapa mmeziona, purchase a domain. Unaweza ukanunua domain kutoka Canva, mfano hapa ukasema purchase domain. Ukibonyeza hapa purchase domain unaweza kwenda continue, ukasearch domain ambayo unataka. Kwa mfano nikisema oasistech.tz.com. Sawa. Sasa ubaya wa Canva, sawa, ina changamoto kwa sasa hivi. Canva haiuzi domain ambazo sio international, sawa, na ndio maana na recommend domain mnunue kwetu, kwa sababu Canva haiuzi domain international. Domain ambazo Canva inauza ni domain za .com tu, .com, .net na zingine. Haiuzi domain za Tanzania, ambazo domain za Tanzania ni .co.tz, nitazielezea hapo kwenye kuadd. Sasa kuna hii, ukiacha hii purchase new domain from Canva, pale unachagua domain ambayo unataka, ambayo baadaye nitakuja kuelezea nini maana domain. Nikichagua use my existing domain hapa, sawa, itaniambia nichague. Unaweza ukachagua connect from 5 domains you have bought from another company. Kwa mimi hapa nataka ni add hapa oasistech.co.tz. Sawa, hii ni domain yetu wenyewe kabisa ambayo ipo tayari, sawa, tushainunua. Kwa hapa ndo maana nimei add. Sawa, itaniambia kuna hivi hapa, kuna hizi txt records, sawa, ambazo hizi nazikopi inaenda kuzipaste sehemu ya ambapo nimenunua domain yangu. Sawa. Kwa unaweza ukawa na website kabisa ambayo inasoma oasistech.co.tz ambayo inampeleka mtu Canva kwenda kuone, yani inaonekana website ambayo imekuwa developed Canva. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza website yako wewe mwenyewe ukanunua domain kutoka kwetu na mtu website yako akawa na view kokote. Kwa hapa kwenye masuala ya TXT records hapa, hivi ni vitu ambavyo tunaviadi kwenye backend. Sasa ni knowledge nyingine kabisa ambayo kama utanunua domain kwetu sisi tutakuwekea tu. Sasa utatumia tu hizo TXT records, sasa tutakuwekea kwenye domain yako kwenye DNS settings, then it's done. Wewe unaweza ukawa una nini, unaona website yako moja kwa moja. Kuna kama hapa, kama tukifuata hizi rules kama ambavyo zimeandikwa, tungebonyeza hapa connect domain moja kwa moja, mtu kama upo una request oasistech.co.tz moja kwa moja inakuwa inakuleta kwenye hii website ambayo tumetengeneza. Kwa hii ilikuwa ni masuala ya publishing, sawa. Turudi kwenye slide nimalizie point muhimu ambazo zilikuwa zimebaki. Yeah, points muhimu ambazo zimebaki, mojawapo ni swala zima la kidogo hapa, narudi kwenye slides ili kidogo ya tayari ya tulikuwa tumefika kwenye swala la aina za website. Sasa kuna zawadi, kuna hivi vitu ambavyo hapa unaweza ukatumia. Hizi ni tools zingine ambazo unaweza ukatengeneza website bila kucode. Website inaweza ikatengenezwa kwa kucode. Leo sijagusia masuala haya kwa sababu hayakuwa yanahusiana na somo la leo. Leo tulisema tunajifunza jinsi gani ya kutengeneza website kwa kutumia Canva.
Lakini kwa masomo yajayo tutakuwa tunaendelea kuelekeza taratibu taratibu. Kwa kuna swala zima, kuna tool kama WordPress ambao unaweza ukatengeneza website bila coding, kuna Wix, kuna Bubble, kuna Squarespace. Nikituma kwenye nikishare slides zangu hizi mtaweza kuziona na kuzisearch tu. Ukisearch Google kwa mfano kama WordPress inatambulika, utaweza kusign in sawa na kuanza kuitumia. Ukija hapa sasa kwenye masuala ya domain, nataka nielezee kuna offer hapa kwa ajili yenu, na pia nitaelezea masuala ya hosting pamoja na domain. Hizi website ili mradi ziwepo online masaa 24, sawa, inabidi ziwe hosted sehemu, zinakuwa tunazihifadhi online masaa yote zinakuwa zipo online. Kwa hiyo hii hosting inakuja na storage. Kwa mfano kama hapo kwa sisi hapa 1 GB storage hosting per year kwa mwaka mzima ni shilingi 70,000, lakini kwa nyinyi wanafunzi wetu ambao mmehudhuria hili darasa, kwa wale tu ambao wamehudhuria hili darasa ni 50,000. Unapata 1 GB unlimited bandwidth, unlimited in yaani wewe unaweza ukaitumia, na tunaamini 1 GB storage kwa website ambayo unataka bado kujawa na matumizi makubwa inakutosha kabisa. Kwa kuna ofa hii hapa ambayo usikose, ni leo tu kwa watu ambao wamehudhuria darasani mpaka saa 1 ofa hii itakuwa imeisha. Hakikisha unalipia mapema. Ukishalipia tutumie message ya malipo. Malipo yanafanyika kule kule kwenye lipa namba. Nitaishia hapo kwenye in-call messages. Lakini pia kuna ofa hii nyingine ya domain ya hizi sawa, ambazo types za domain. Domain ni jina sawa, ambalo unakuwa unatumia mtandaoni, kama vile ambavyo mimi nikisema au nikiita Shabani, nikiita Silva, nikiita Majaliwa, nikiita Samia, sawa, atakuja Samia. Kwa website ni the same, ili mradi website yako mtu aweze kuiaccess lazima aiite. Mfano mzuri kabisa na naamini mtakuwa mmeelewa vizuri. Yaani ndo maana kabisa ya domain, ni jina la website yako mtandaoni, kwamba likiitwa hilo jina website yako itaitika na itakuja. Kwa mfano ukiita website yetu oasistech.co.tz itakuja website yetu, hatakuja mtu mwingine kwa sababu ni jina lake. Lakini pia ukisema pengine google.com itakuja Google tu, sawa, kwa sababu umeita Google yenyewe kama Google. Kwa hizi domains zinakuwa zina extensions, sawa eh? Extensions natoa mifano ili mradi mwe mnaweza kuelewa. Extension unaweza ukasema kama koo, kwa mfano unaweza ukasema ukoo wa Manyanganyanga, ukoo wa Sharafu, ukoo wa chochote, sawa eh? Ukoo wa mkulima, ukoo wa mwenye mvua, sawa. Sasa hizi .co.tz, .com, .net, .org naweza nikasema hizi ni koo, sawa. Unavyosema oasis.com sio sawa sana unavyosema oasis.co.tz au sio sawa sana kusema google.com na google.co.tz, ni vitu viwili tofauti.
Ninavyokuaga
Baraka, tafadhali zima mic yako Baraka. Yako unavyosema .co.tz sio sawa sana kusema, sio sawa sana kusema sc.tz. Nikimaanisha kwamba unavyoita domain na ukoo wake inabidi uite. Sasa kawaida hii sio ukoo, lakini ni mradi muweze kuelewa na for the sake of time, kwa sababu hii ni knowledge, ni elimu ya vitu vingine kabisa ambavyo hii tunaita ni web designing. Hii ni elimu ya web design. Kwa hizi ni koo. Unapomwita mtu kwa mfano kama pengine Mama Samia, pengine unasema ukoo wa Hassan, sawa? Unamuita Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukimuita pengine Mama Samia, ukisema pengine Samia Suluhu Hussein au Samia Suluhu Juma ni mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo the same hizi extension sawa zinakuwa na depend ni kama ukoo. Sasa koo hizi kwa mfano kama hii .co.tz ni koo ya kampuni. Nikasema ni koo ya kampuni kwamba inaashiria kampuni. .co.tz ni kampuni, company website. Sawa? Ni kampuni ambayo imekuwa based in Tanzania. Haimaanishi kwamba ukitumia domain Tanzania kwamba site yako mtu akiwa Ulaya hawezi kuiaccess. Hapana, mtu akiwa hata nchi yoyote anaweza akaiaccess.
Sawa, hii ni .co.tz. .sc.tz ni domain kwa ajili ya shule ambazo based in Tanzania. Tunasema based, sawa, ni kwamba pengine au zina operate. Kwa mfano kama Google ina .co.tz domain, lakini sio kwamba yake ina operate Tanzania, ina base pia Tanzania, kwamba ina kiguu ya Kiswahili. Kwa SC ni domain za shule. Kwa kama unataka, kuna mteja wako ambao unataka kumtengenezea website ya shule, tumia .sc.tz. Lakini pia kama hii .ac.tz, hii ni kwa ajili ya academics na ambayo tunakuwa tunatumia kwenye vyuo au other academic institutions. Higher academic institutions, vyuo huko vya masters, vya na vingine kwenda huko juu. Kuna .or.tz ambayo .or.tz inakuwa ni inahusiana na masuala ya organization, sawa. Organization mbalimbali, kwa mfano hizi organization ambazo zinatoa misaada, sawa, ndio .or.tz. Mashirika haya ya mayatima na vitu vingine. .net ni jumuiya tu, sawa, network fulani unaweza ukaweka .net, .ne, .net. Kwa hizi ni mfano wa domain, na domain yote ambayo utakayochagua hapo utaweza kuipata kwa shilingi 22,500 tu. Ofa hii ni kwa masaa mawili tu, yaani darasa likiisha tu hapa saa 1 ofa hii inakuwa imeisha. Kwa kama unahitaji ofa hii hakikisha unalipa mapema. Domain ni, na hii ni bei ya per year. Kwa hiyo kama ukilipia leo unakuja kulipia tarehe nyingine kama hii. Kwa hivi ni vitu ambavyo unahitaji kama unataka uweke website yako iwepo live. Domain ya Canva haipo official, haipo official kwamba watu watakuchukulia serious sana, lakini ukiwa na domain ambayo tayari ipo official, kwa mfano kama hii domain ya .co.tz, watu watakuchukulia serious. Kwa hakikisha kama unataka kulipa, lipa mapema. Sasa tutumie na domain ambayo unahitaji. Kwenye kuchagua domain, na sisitiza sana domain iwe fupi, sawa, domain iwe fupi, sio refu. Kwa mfano kama domain ya oasistech.co.tz ni domain fupi tu. Tungeweza kuandika Oasis Technologies, lakini hatujaandika Oasis Technologies kwa sababu domain ya oasistech.co.tz ina stick kichwani haraka zaidi kuliko kurefusha. Sawa. Kwa hiyo sio lazima utaje jina la kampuni lote, taja tu fupi. Kwa mfano kama hapa Tanzania kuna domain ya immigration, sawa. Ni swala zima la immigration ni pana, sawa, ile organization jina lake ni pana, lakini wao wamechukua tu immigration.co.tz kama hivyo. Kwa .go.tz. Kwa yani ni vizuri zaidi kufupisha domain yako. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara au ni graphic design, pengine unaitwa Jacob Design, sawa. Pengine unaweza ukaweka Jacob DZN, sawa. Just ukafupisha, usiweke refu, ili mradi stick vichwani kwa watu. Lakini pia kuna domains ambazo hatuzisajili, ambazo hazitumiki, kama hizo .go.tz hawaruhusiwi kutumia Watanzania, watu wa kawaida, ni government institutions peke yake .go.tz. Lakini pia .mil.tz, ambayo .mil.tz ni domain kwa ajili ya military, masuala ya polisi na masuala mengine. .go.tz ni domain kwa ajili ya serikali, government institutions. Na unaweza ukazikuta huko kama kwa mfano kama tamisemi.go.tz, sawa. Hizo ni domains ambazo hatuzisajili, registered na serikali yenyewe kupitia rajisi. So that will be the end of our today's session.